Okay, kwa jina naitwa Saa Hamadi Salim, mkazi wa Kokota. Wananchi wengi katika kijiji chetu walikuwa hawafahamu baadhi ya mambo, walikuwa pengine na uelewa, lakini ule uelewa mpana hawajapata kupitia kwa hawa watu wa sheria au wasaidizi wa sheria. Tumepiga hatua kiasi fulani. Hatua ambayo tumefikia mojawapo kwanza ni ufuatiliaji wa vyeti vya watoto au wa jamii kwa ufupi. Kuna baadhi ya watu hata watu wazima walikuwa hawana vyeti, japokuwa walikuwa na mwamko kwa nyuma, lakini ilikuwa ni mdogo. Lakini kwa wasaidizi wa sheria kwa kweli wametuamsha, wametupa ari na hamasa katika kufuatilia swala hili la vyeti vya kuzaliwa. Niseme kwamba ni taaluma ilikuwa ni ndogo, kwa sababu palipo na ufupi wa taaluma mdogo, kwa hiyo watu wengi ilikuwa hawajakuwa na mwamko, lakini baada ya kuja hawa wasaidizi wa sheria wametupa hamasa kubwa na kutuamsha na kutupa ari ya kufuatilia, kwa sababu kila mtu amefahamu nini umuhimu wa hivi vyeti vya kuzaliwa pamoja na vitambulisho vya kazi. Wako katika hamasa kufuatilia hivi vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya kazi, jambo ambalo ilikuwa katika watu 10 hata mmoja pengine hupata hapo nyuma. Walikuwa wanaona ni jambo la kawaida tu, lakini baada ya kuja wana sheria, wasaidizi wa sheria, wameonyesha ule muhimu juu ya swala hili la vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya kazi.
Jina naitwa Othmani Alhamisi, sheha wa shehia ya Mtambwe Kusini. Kwa nyuma, kabla ya wasaidizi wa sheria, ilikuwa wananchi wa Kokota hawana hasa ile kuandikisha vyeti kwa kweli, lakini kwa kusaidiana na wasaidizi wa sheria na kwenda Kokota tukawaelimisha kwa kiasi fulani, wameelimika na sasa hivi wanakuja wanajua mtoto anapozaliwa kuandikishwa kwa sheha ni ndani ya siku 42, na ikipita hapo ni lazima tena ajajaze fomu ya kuomba hicho cheti kwa njia nyingine, yaani late registration. Kuja kuandikisha vyeti au wanaotaka vitambulisho. Lakini ndani ya wiki hii mnapata watu kinyume na taratibu wanaotoka Kokota, mnapata kama kiasi watu 6 waliokuja kwa kutafuta vitambulisho pamoja na kuandikisha vyeti vya uzazi. Hakuna hicho, ilikuwa sipati, sasa mtu kama mwezi mzima sipati, lakini sasa hivi watu wameelewa na wamehamasika na hicho kitu kinafanyika.
Kwa majina naitwa Hemed Al Hemed. Kwa sasa ni mkurugenzi wa wasaidizi wa sheria wilaya Wete. Kwa kweli tuna mfano mzuri sana ambao katika kisiwa cha Kokota. Hichi kisiwa kiko mbali na tulifanya ziara kwenda kuwatembelea wananchi wa Kokota na tukazungumza nao na tukachukua watu taasisi mbalimbali ili kuweza kuzungumza nao. Na kubwa tulizungumza kule, wananchi walileta hoja, walileta malalamiko yao au mambo yao mengi sana. Kwamba kwanza ni swala la vyeti vya kuzaliwa, pili kwa vitambulisho, tatu swala la ardhi sema kule, na vile vile uhaba wa walimu katika shule yao. Lakini sisi kubwa tukatoa taaluma ya umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa, na yote tukazungumza nao, lakini hivi vyeti vya kuzaliwa tukavipa priority kubwa, kwa sababu bila cheti cha kuzaliwa mambo yako mengi katika utaweza kuyapata. Kwa mfano mtoto anaposoma kija mbele kama hana cheti cha kuzaliwa mambo yake mengi atayakosa, au hata hicho kitambulisho kama una cheti cha kuzaliwa utaweza kupata kama una cheti cha kuzaliwa. Kwa hivyo tukatoa elimu juu ya swala zima la umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa, na kwa kushirikiana na sheha na wafanyakazi mbalimbali tulikuwa nao. Lakini kwa sasa kwa kweli wananchi wameonyesha mwamko mzuri, wameitikia wito na wanajitokeza kwa wingi katika swala zima la kutafuta haki yao ya msingi ya vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wao, hata na wale ambao wamekuwa wamepitwa na wakati walikuwa hakuna vyeti. Kwa kweli tuna mambo mengi ya kuweza kusema kwamba tumeyafanya kwa wananchi katika kupita shehia zote 36 za wilaya Wete kutoa elimu mbalimbali. Lakini kwa kweli sisi sasa wilaya Wete tuna wananchi ambao wako visiwani. Kwa mfano kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Kokota, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Njau na kisiwa cha Kojani. Hivi visiwa vyote huwa tunavipitia kuzungumza na wananchi katika mambo mbalimbali, kuwapa taaluma ya kielimu na kuwajulisha zile haki zao za msingi na kushirikiana na masheha katika kutatua mambo mbalimbali. Tulipata ushahidi kwamba baada ya kufuatilia sisi kuna kuhusika na sheha mmoja alitupa ushahidi kwamba ongezeko la watu ambao wanakwenda kuandikisha vyeti vya kuzaliwa wakeni wengi ili kuchukua alafu kupeleka katika taasisi husika ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa.
Kwa kweli wananchi wa Kokota ni wananchi wa kupigiwa mfano, na tunaamini kwamba tutakwenda tena kufanya ziara ya tatu ya ngapi ili kuzungumza nao zaidi, kuweza kuwapa mambo mengine zaidi ambayo yatawasaidia katika yale ambayo walituma tuyafanyie kazi na tuyafuatilia, ambayo yamo ndani ya uwezo wetu. Tutarejesha mrejesho na wao walitaka tupelekee mrejesho na tutapelekea mrejesho.